Karibu mtazamaji katika kipindi maalum kinachoangazia mafanikio ya wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA katika mkoa wa Manyara.
Mheshimiwa Rais ameelekeza tukijenga barabara za TARURA hata kama ni za changarawe zijengwe vizuri. Ukijenga kalveti ujenge kalveti ambayo litaweza kutumika wakati wote wa masika na mvua. Ukijenga daraja ujenge ambayo litaweza kutumika wakati wote na liwe bora, isiwe unajenga halafu yakitokea masika unaanza kubomoa, linabomoka halafu tunarudi tena. Kazi hiyo naomba kusema bila kupepesa, jamaa zangu hao wazuri sana. Sijaona barabara nzuri za vumbi ambazo ziko wilayani zinaunganisha wilaya pamoja na vijiji nzuri katika mikoa ya Tanzania. Sijaona kama zipo nzuri zaidi ya mkoa wa Manyara, tafadhali nifahamisheni. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na fedha zipo za kutosha, wakandarasi tunao, na tunaposaini nao mkataba huwa tunawapa deadline, ikifika siku fulani huwa umeshamaliza.
Katika kutekeleza majukumu yake, TARURA mkoa wa Manyara imekamilisha baadhi ya miradi yake na kuendelea na miradi mingine katika halmashauri mbalimbali za mkoa wa Manyara. Halmashauri ya wilaya ya Babati, TARURA imetekeleza mradi wa ujenzi wa daraja katika barabara ya Dareda Kilo 6 iliyogharimu shilingi milioni 149.7. Ujenzi wa daraja hili umerahisisha usafirishaji wa mazao ya viazi na vitunguu. Hapa mhandisi wa mradi na mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji na wananchi walikuwa na haya kusema.
Mradi huu wa ujenzi wa daraja la Bacho umejengwa katika barabara ya Dareda Kilo 6, ni barabara yenye kilomita 23 na mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 149. Na daraja hili, kabla ya ujenzi wa daraja hili, wananchi walikuwa wanatumia daraja la miti ambalo lilikuwa ni changamoto kuvuka hasa wakati wa mvua, lakini baada ya ujenzi wa daraja hili sasa wananchi wanavuka vizuri na lina upana wa mita 11. Hili daraja limerahisisha shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii, kwa maana ya kuwarahisisha wananchi kuvuka kwenda upande wa pili ambako ndio kuna hospitali, lakini pia katika maeneo jirani upande wa pili wanalima sana viazi, na viazi ndio kuu wananchi hapa wanalima na wanasafirisha kuelekea Babati ambako ndo soko kuu lipo. Kwa hiyo kutokana na daraja hili shughuli za kiuchumi kwa upande wa wananchi wa Bacho limewasaidia sana kurahisisha usafirishaji wa mazao yao ambao itapelekea kukuza uchumi wao.
Mwanzoni kabla ya daraja hili alikujengwa, daraja letu lilikuwa la miti. Kila mwaka tulikuwa tunaweka miti, maji yanajaa, miti ile inaondoka. Wananchi kuanzia 2016, 2017, 18, 19 mpaka na 20, hali ya wananchi ilikuwa mbaya, mafuriko hapa yalikuwa yanajaa, kina mama wajawazito. Ukilinganisha daraja hii inatenganisha vijiji na huduma ya huko juu. Na shule ya msingi Bacho wananchi walikuwa waendi shuleni kwa sababu ya daraja hili, na imeshapoteza maisha ya wananchi hapa.
Kipekee pia nimshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa ajili ya kuweza kuwasilisha ombi hili kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hadi sasa tumepata manufaa makubwa. Na niseme wananchi wa kijiji cha Haisam kwa ujumla katika kupata huduma ya shule katika shule ya msingi Bacho walikuwa wanateseka sana. Shule hii ni shule nzuri, shule bora, lakini ina idadi ndogo ya wanafunzi ambao wanahudhuria kwenye hii shule, watoto 200. Kwa msaada huu ambao serikali imetupa, imeisaidia hii shule, tunatarajia sasa wanafunzi wengi watapata huduma katika shule hii.
Tangu tumejengiwa daraja, ina maana hapa sasa hivi hata ukipata mgonjwa, ukienda kwa mwenye gari, hata bei inakuwa nafuu. Yaani raha tunayopata juu ya hili daraja, sisi wenyewe tunaliona tumepata mkombozi. Na sasa hivi hata tukimleta marehemu wetu anafika mpaka hadi nyumbani. Tunachomshukuru Mama Samia ni hicho.
Mwanzoni mtu siku mvua zikinyesha tunashindwa kupita, hatufiki shuleni kwa wakati. Na sasa hivi tumepata daraja, tunawahi kwa wakati. Namshukuru Rais Samia Suluhu ametujengea daraja na sasa hivi tunaweza kupita.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya wilaya ya Hanang, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Molbadao Basodesh yenye urefu wa kilomita 14 kwa kiwango cha changarawe ambayo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 340. Barabara hii itarahisisha huduma za kijamii na kiuchumi kwa wakazi wa vijiji vya Molbadao, Muguch na Basodesh.
Nitumie tu nafasi hii kuishukuru serikali kwamba tumepata barabara.
Na hapa nyuma kijiji chetu cha Molbado, hiki kijiji cha Molbado muda mrefu haikuwa na barabara na tulikuwa na changamoto kubwa hasa ya makorongo haya kama inavyoonekana hapa nyuma. Shule ya msingi Molbado, shule mama, iko huko mbele. Kwa hiyo kuna kitongoji hapa nyuma ambayo kimsingi wakati wa masika watoto wanaweza wakakosa kwenda shule kwa sababu ya korongo limejaa, au wakiwa shuleni wakati wa kurudi wanaweza kukuta korongo imejaa wakalala ng'ambo ya pili au wakarudi shuleni kulala mashuleni.
Nishukuru sana serikali yetu kwa sababu ya barabara nzuri kama hii ambayo tumetengenezewa, na barabara hii ilikuwa hitaji la wananchi wetu kwa muda mrefu sana, na kwa kweli tulikuwa tunaishi katika mazingira ya shida. Kupita kwa masika ni shida, wanawake wajawazito kwenda zahanati ni shida, wanafunzi kwenda zahanati na shuleni ni shida. Ilikuwa ni shida kubwa sana.
Kweli ninachosema ni shukrani kubwa kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Shukrani kwa kikwetu, kwa kabila letu la Kiira tunasema nas. Kwa hiyo tunamwambia rais wetu Naamamis Mungitsuki, asante, Mungu akubariki kwa kazi uliyotufanyia.
Mradi wa pili ni ujenzi wa barabara ya Maskaroda Masakta yenye urefu wa kilomita 17.4 kwa kiwango cha changarawe ambayo imegharimu shilingi milioni 480 na kurahisisha shughuli za kijamii na kiuchumi kwa kurahisisha usafirishaji wa mazao kwa wakazi wa vijiji vya Maskaroda, Ng'ada, Lambo na Masakta.
Hapa tuko kwenye barabara ya Masakta kwenda Maskaroda yenye urefu wa kilomita 17 ambayo tunatengeneza kwa fedha za tozo. Barabara ina urefu wa kilomita 17.4 ambayo thamani yake ni milioni 480. Ina box culvert 3, culvert za kawaida ni 23, na inaleta manufaa kwa wananchi wanaopitia pembeni mwa barabara hii, kwa maana huduma zile za kwenda hospitali, za kwenda shule, pamoja na usafirishaji wa mazao ambao watakuwa wanalima kwenye maeneo yao. Tunamshukuru Rais kwa kutuongezea fedha za bajeti za matengenezo ya barabara ili kuweza kufungua maeneo haya kuwafikia wananchi.
Shukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutufungulia barabara ya kutoka Maskaroda kwenda kata ya Maskaroda, kata ya Masakta. Hapo mwanzo wananchi walikuwa wanapata tabu ya barabara. Wananchi walikuwa wanashindwa kufika kwenye kupata maeneo, kupata huduma za kijamii kama shule, hospitali pamoja na maji. Lakini kwa sasa hivi wananchi wamefurahi na wana matarajio makubwa kwa sababu kutafikika huko ambako kwenye huduma za kijamii na hata mazao yao sasa watayatoa kwa urahisi. Na barabara hii naamini sasa itapitika wakati wote wa mwaka, hata kipindi cha mvua, kwa sababu barabara imetengenezwa vizuri.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya wilaya ya Kiteto, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara na daraja la Ngipa Ndirigish, mradi uliogharimu shilingi milioni 117.6, ambapo mradi wa ujenzi huu umerahisisha upatikanaji wa huduma za afya katika kituo cha afya cha Engusero, usafirishaji wa mazao na inaunganisha kata ya Ndirigish na Engusero.
Barabara tuliopo hii ni barabara inayotoka Ngipa inakwenda mpaka Ndirigish. Kwa hiyo inaunganisha kata mbili, kata ya Ngipa na kata ya Ndirigish. Ina urefu wa kilomita 19.1. Barabara hii ilikuwa na changamoto ya daraja kama inavyoonekana hapa. Barabara nzima ilikuwa haipitiki kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kutoka hapo Ngipa mpaka hapa ni kama mita 800. Tumeamua kujenga daraja hili ili iweze kusaidia watu wa kata ya jirani, kata ya Ndirigish na hii kata ya hapa Engusero. Hii ni kata ya Engusero na kule ni kata ya Ndirigish. Kwa daraja hili limegharimu jumla ya milioni 117, ambapo awali daraja hili halikuwepo.
Nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru hasa kiongozi wa barabara vijijini, meneja wa TARURA wilaya ya Kiteto. Barabara hii kipindi kabla daraja haijajengwa ilikuwa na changamoto kubwa sana. Hili daraja limepoteza maisha ya watu, umepolwa mapikipiki, lakini kulingana na juhudi za meneja wa TARURA wilaya ya Kiteto wamekamilisha kujenga hili daraja, Limetumia thamani ya shilingi milioni 117 mpaka sasa hivi limekamilika.
Hili daraja lilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa huduma za wananchi upande wa kwenda mashambani, kwa sababu hapa tulipo hapa ni eneo la mbuga. Mbuga hii inapitishaga maji mengi sana, na kulikuwa mwanzo kulikuwa na kakorongo kadogo sana, lakini kutokana na mvua zinanyesha kwa wingi na maji yanapita, huu ni mkondo mkubwa umebomoa eneo hili la njia, na hatimaye wananchi wakaanza kushindwa. Mvua zikinyesha maji yakipita mengi, watu hawaendi mashambani.
Kwa kweli mimi ninamshukuru Mama Samia kwa kweli kutupa fedha juu ya barabara kutoka Engusero kufika kata ya Ndirigishi. Kwa kweli kwa hili ninamshukuru sana. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu naye kutusaidia juu ya jukumu hili la utafutaji wa fedha juu ya barabara, kaona umuhimu wa barabara hii ya Ndirigishi.
Tatizo lilikuwa kubwa sana kuvuka hapa kwenda mashambani. Mashamba yetu tunategemea kwenda kulima hapo sehemu moja inaitwa Matembo hapo. Kwa hiyo kujengea daraja tunaona ni changamoto nzuri sana ilitusaidia kwenda kutafuta mahitaji mengine wapi, trekta zinapita kwa uhuru na hao wenzetu wanapita kwa uhuru kwenda kliniki. Kwa hiyo tunaona changamoto ni nzuri zaidi tuliyofanyiwa hapa.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana, wamama wajawazito tukawa tunajifungulia njiani, na mpaka sasa tunashukuru kidogo, hali sio mbaya, usafiri kidogo unapatikana na tunafika sehemu za huduma.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Simanjiro, TARURA inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Veta Simanjiro, Emboret Center Rolkatial, Sukuro Lenjani Primary School zenye urefu wa kilomita 9 kwa kiwango cha changarawe, pamoja na ufunguzi wa barabara ya Kimotorok Emangwa yenye urefu wa kilomita 4 kwa gharama za shilingi milioni 155, ambapo ufunguzi wa barabara hii umeunganisha vijiji vya Kimotorok na Lobo Siret katika kata ya Robo Siret na kurahisisha shughuli za kijamii na kuongeza ukuaji wa uchumi.
Mradi huu unaitwa ni barabara ya Sukuro Renjani Promise School. Ni barabara ambayo ina urefu wa kilomita 12, lakini barabara ambazo zimefanyiwa usanifu na ujenzi ni barabara kilomita 9.045 ambazo zimefanyiwa heavy reshaping na kilomita 7.5 tumeweka gravel. Pia tumeweka structure moja ambayo ni line culvert moja. Gharama ya mradi imegharimu takriban milioni 173. Changamoto zilizokuwepo kwenye barabara hii ni kwamba ni barabara mpya ambayo imefunguliwa. Kwa hiyo mwanzoni hapakuwa na barabara, ilikuwa ni pori, na kama inavyoonekana ni udongo mweusi, kwa Kimasai wanaita ngusero au kwa Kiingereza ni black cotton soil. Wakati wa mvua haiwezekani kupitika, maana udongo huu unakuwa unanata na unatengeneza tope. Kwa hiyo hakuna gari inaweza kupita, pikipiki wala baiskeli wala wapita kwa mguu, ilikuwa haiwezekani. Huko baada ya kilomita 12 kuna hiyo shule ya Promise. Uwezekano wa wanafunzi kwenda shuleni ulikuwa ni mgumu wakati wa masika, lakini pia watumishi ilikuwa pia ni ngumu kufika kazini. Pia shughuli za kiuchumi kama shughuli za minada, shughuli za biashara mbalimbali zilishindikana kutokana na matatizo ya barabara. Kwa hivi sasa barabara imekuwa ni yenye manufaa, changamoto zimekwisha.
Tumekuwa na changamoto nyingi kwenye swala la miundombinu hususan barabara, na tumekuwa tukilifuatilia hili swala kwa muda wa takriban miaka miwili, lakini tunashukuru kwa jitihada zetu na uongozi wa Mama Samia na TARURA kiujumla wameweza kulifanikisha hili mwezi wa 9, na tuna barabara kama mnavyoona kwa sasa. Imetusaidia sana, maana kipindi cha nyuma changamoto kuu ilikuwa kipindi cha mvua, barabara hazipitiki, kuna wanyama wengi wakali na wanafunzi wetu ni wadogo mno kuweza kufika wenyewe shuleni, kwa hiyo tukawa na mahudhurio hafifu mno. Lakini tangu barabara imeletwa, mahudhurio yetu Yapo mazuri na watoto wanafurahia kuja shule, na hata sisi wenyewe wafanyakazi humu ndani nimetuia rahisi sana kuweza kufanya shughuli zetu mbili tatu, kufika mjini na kurudi kwa uwepesi.
Kwanza changamoto ambazo tulikuwa tunapata katika hii kitongoji cha Lenjani ni changamoto nyingi sana, kwa sababu ya watoto wa shule kutokufika shuleni kwa sababu ya mvua ikinyesha, labda siku ya mvua ikinyesha watoto wanapata changamoto sana, kwa sababu hamna sehemu ingine inayopitika hapa kwa sababu ya hii Ngusero, na ndio changamoto nyingi sana tuliziona. Baada ya hapo tukaomba kwamba tutengenezewe barabara ili wanafunzi wa Lenjani waweze kupita hapa kwa kwenda Suguro. Hata kwa vitu vingi sana watoto wa shule ya Suguro labda siku mvua ikinyesha wanakosa muda wa kupitia wapi hapa, labda mtu kazunguka na ile njia ya Mboreti, kwa sababu ndo kuna sehemu kidogo angalau inapitika. Na tunashukuru sana kwa sababu tumeona kilichofanyika, tumetengenezea barabara nzuri. Sasa hivi hakuna kitu kinachozuia watoto kufika shuleni. Mvua ikinyesha wanaweza kupita, labda misaada mingine mengi inaweza kupita hapa. Kama kuna msaada huko Mboreti tunaweza tukapita hapa, kwa sababu kipindi zilizopita hatuwezi kupita hapa kwa sababu ya Ngusero. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maana tumeweza kusaidiwa na serikali.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi inaendelea.
Katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu, TARURA imetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara za Mbulu mjini kwa kiwango cha changarawe zenye urefu wa kilomita 22.5 pamoja na ujenzi wa box culvert, ambapo ujenzi wa daraja hili umerahisisha usafirishaji wa mazao kwenda mnadani pamoja na kuunganisha kata ya Endamksi, Sanu, Endagikoti pamoja na kata ya Imboru. Na ujenzi huu umegharimu shilingi milioni 499. Na hapa mheshimiwa diwani, mhandisi wa mradi na mwenyekiti wa kijiji walikuwa na haya.
Kwa hapa tupo katika mradi wetu wa barabara ambao kwa mwaka wa fedha 21/22 tumeweza kufungua kilomita 22.5 ambazo hiyo imekuwa ni fursa kubwa sana kwa halmashauri ya mji wa Mbulu. Kwa maana yake wananchi wa mji wa Mbulu wanapata changamoto kubwa sana haswa kwenye upande wa miundombinu ya barabara. Kwa mfano hapa tuna ujenzi wa daraja ambao umeshakamilika. Wananchi walikuwa wanapata shida sana kwa maana kwa wanapita kwenye daraja ambao na hakuwa na barabara kabisa. Kwa tukafungua barabara mpya, kwa sasa hivi inatoa huduma, maana yake inakoelekea kuna mambo matatu. Kwanza kuna chuo cha Tango FDCs ambayo kinatoa elimu ya mafunzo kwa vitendo. Pili, kuna eneo la mnada ambao ni sehemu kubwa sana ya kiuchumi katika mji wa Mbulu. Pia kuelekea mpaka hospitali ya wilaya. Kwa maana yake kwa kufungua barabara hizi zimeweza kusaidia sana wananchi wa kata za Emboru, kata ya Endagikoti, kata za Sanu kuweza kupata mawasiliano ya pamoja. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana haswa kwa sisi upande wa TARURA. Tumeona wananchi hawa ilikuwa ni kilio chao cha muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi wameweza kupata fursa hii na barabara zote sasa hivi zinapitika.
Shukrani yangu kwanza kwa niaba ya wananchi wa kata ya Endagikot na halmashauri ya mji wa Mbulu kwa kutuletea barabara hizi ambazo zimefunguliwa kwa muda huu na daraja hili ambalo tumesimama hapa. Daraja hili limetuletea manufaa kwa maana ya kwamba kulikuwa na bonde, kipindi cha mvua hakupitiki hapa. Hata upande wa wanafunzi shule ya msingi, shule za sekondari, watoto wanaoenda shuleni, taasisi za shule ziko upande huu, upande wa Endagikot. Kwa hiyo daraja hili limetusaidia kwa manufaa makubwa sana, na barabara zilizofunguliwa kwenye mamlaka ya mji ni nyingi, zimefunguliwa nyingi na zimejengwa kwa ubora na zote ni huduma.
Daraja hili lilikuwepo awali kipindi cha koloni kwa kweli. Basi baada ya kulikuwa na changamoto za wanafunzi kwa kutokupita ng'ambo ya pili, kwa sababu tuna shule za msingi, shule ya sekondari, Chief Sarwat, hususan tuna jimbo Katoliki, kuna wanaoenda kusali. Kwa hiyo ni barabara hii kimsingi inahudumia wakazi wengi wa kata jirani, kata ya Imboru, kata ya Masieda, kata ya Silaloda.
Kwa hiyo kimsingi daraja hili limetusaidia sana. Changamoto tulizonazo kwa kipindi cha awali, tunapita kwenye barabara ambazo si rasmi na kipindi cha masika hapapitiki. Kwa hiyo kulikuwa na sababu ya kuzunguka kutoka mjini ambayo ni kilomita isiyopungua 14 mpaka ufikie sehemu za huduma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tulivyo, tunashukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea mradi huu na kukutekeleza kwa muda mwafaka.
Nashukuru sana kwa mradi huu wa daraja kuja hapa katika eneo letu, kwa sababu mwanzoni wananchi walikuwa wanapata sana changamoto wakati hasa wa mvua. Kwa mfano, tulikuwa tunatumia daraja lile la pale la miti, ambapo wakati wa mvua saa nyingine inachukuliwa na maji, baadaye wananchi wanapata shida sana wakati wa kuvuka. Pia kwa upande wa wanafunzi imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kujengwa kwa daraja hili imekuwa msaada sana, na hasa kiuchumi, kijamii, kwa sababu daraja hili hapa inahudumia kuna chuo cha ufundi Tango, kuna mnada, pia kuna shule ya sekondari Chief Sarwat, English Medium ipo Sidai. Kwa hiyo daraja hili imekuwa msaada sana kwetu, na sasa hivi pia imefungua fursa kwamba hata haisi sasa hivi zinapita hapa, kwa hiyo imerahisisha usafiri kwa wananchi. Na kitu kingine, kuna kituo cha afya hapa. Wamama walikuwa wanapata shida sana wanapoenda kujifungua, wanapoenda kliniki, na sasa hivi inafikika vizuri hadi hapo kwenye kituo cha afya.
Pia TARURA imetekeleza ujenzi wa barabara za mji wa Ndongobesh yenye urefu wa kilomita 1 kwa kiwango cha lami iliyogharimu shilingi milioni 458.
Hii barabara imeondoa changamoto nyingi katika kijiji changu, hasa katika maeneo haya ya mji, kwa sababu imepunguza milolongo mingi ya mapito katika maeneo haya. Kabla ya barabara hii kuwepo, watu walikuwa wanapita vichochoroni, mtu wa gari hawezi kupita, lakini leo inapitika. Tunashukuru serikali imetusaidia kufungua hizo miundombinu ya barabara. Kwa hiyo barabara ni nzuri, tunaipenda na inapunguza changamoto nyingi za mapito, hususan hasa magari, pikipiki na nini zinapita kwa urahisi zaidi kuliko ilivyo awali.
Hii barabara wakati hamjatujengea hiyo barabara, yaani tulikuwa tunapata shida sana. Ukiwa una gari unatafuta njia tena kwa chorochoro, alafu mpaka ufike nyumbani, yaani unachukua muda. Kwa hiyo leo kama mimi nakatizia hapa naingia nyumbani. Zamani ilikuwa nasungukia huku chini naingia kwa kule, lakini leo mimi naona inakuwa ni rahisi sana. Serikali ilipotujengea hiyo barabara, mimi naona hata huu mji sasa hivi muonekano wake umekuwa mzuri, maana ukiangalia kutoka hapo barabara kuu karibu mpaka hospitali ni nyumba tu unaangalia imenyoka. Ukiangalia hapo kwa upande wa juu, yaani ni barabara imenyoka na nyumba imenyoka. Hapo zamani ilikuwa hata nyumba huioni kwa sababu ni kichaka, alafu huku inakuwa nyumba iko mafichoni. Sasa hivi leo ukiangalia juu, si mistari imenyoka vizuri.
Mimi kwa upande wangu nina shauri tu kwamba bado kuna maeneo haya yanahitaji kuwekwa taa kwa ajili ya usalama wa usiku, kwa sababu usiku kunakuwa na giza, mwanga si wa kutosha. Pia maeneo mengine ambayo alizungumzia mzee wangu ni kwamba kuna barabara ambazo zinatakiwa zifunguliwe ili angalau kwa kweli wananchi wapate ahueni ya kupita kama alivyozungumza, kwa sababu kama unapeleka mgonjwa au una shida ya mgonjwa, mimi mwenyewe nimepata shida ya kuchukua mgonjwa katika maeneo haya nyuma ya mji, barabara bado hazijafunguliwa. Kwa hiyo naomba tu serikali iliangalie kwa jicho la tatu.
Huu ni ujenzi wa daraja la Kaloda katika barabara ya Kaloda Ng'orati, ambayo hii inaunganisha kijiji cha Kaloda na Kaloda Ng'orati mpaka halmashauri ya mpaka makao makuu ya halmashauri. Mradi huu ulikuwa ni kiu kubwa sana ya wananchi hasa wa kijiji cha Ng'orati ambao walikuwa wanaweza kushindwa kufika katika maeneo ya halmashauri. Lakini pili, hii ilikuwa ni moja ya kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais ambaye alikuja mwaka 2020 Wakati wa kampeni wananchi walimlilia sana kuhusiana na kuweza kupata kivuko hiki, lakini mpaka sasa tumeshatenga fedha. Mradi huu unagharimu shilingi milioni 199, ambapo utakuwa ni mradi wa miezi 4, ambao mradi huu tumeanza tarehe 20 mwezi wa 8, ambapo tunategemea kwa kipindi cha miezi 4 mradi utakuwa umeweza kukamilika. Hadi sasa upo katika hatua ya kusuka bezi za nondo kama zinavyoonekana hapo, na mradi upo takriban 20% sasa, lakini mradi utakamilika kwa muda na wananchi wataendelea kupata huduma.
Ilipofikia mwaka 2021, serikali ilituongezea bajeti kutoka zile kilomita kutoka bilioni 8 zile ambazo nilizungumza wakati huo na kufikia bilioni 16.2 ambayo ilikuwa ni ongezeko la asilimia 156, yani karibu mara mbili ya bajeti. Na kwa mwaka huu ambao tunao wa fedha, bajeti yetu imeongezeka kutoka hiyo bilioni 16.2 kwenda bilioni 21.8. Ongezeko hili la bajeti limeifanya taasisi iboreshe hali ya barabara kwa kiasi kikubwa kama nilivyosema, ambapo miradi mikubwa mikubwa ambayo ilikuwa ni ya kuondoa kero za wananchi ilijengwa, ikiwemo madaraja mbalimbali kama mlivyoyaona kwenye ziara zenu wilayani. Na pia tumefanya maboresho na tunaendelea kufanya maboresho makubwa katika miji yetu, kwa sababu kuna baadhi ya miji haikuwa na lami kabisa, lakini kwa sasa kuna miradi ya lami inaendelea kama ambavyo mmejionea katika wilaya Hanang', kwenye mji wetu hapa Babati. Tunategemea kutekeleza mikataba, jumla ya mikataba 68. Kati ya hiyo mikataba 68, mikataba 46 tumesha saini na wakandarasi wameanza kazi, na mikataba mingine inayobakia 22 iko kwenye hatua ya mwisho ya manunuzi.
Ndugu mtazamaji, na hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki maalum. Lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Shukrani kwa wote mliofanikisha kipindi hiki. Shukrani za pekee zikuendee wewe uliyetazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri na asante.
TARURA, barabara bora kwa maendeleo endelevu. TARURA, kazi